Nina ari na azma ya kuanza kuwachapia watu wa Bungoma kazi. Haijakuwa rahisi, lakini kwa neema ya Mungu na kikosi cha nchi kavu ambacho niko nacho hapa, wachapa kazi kwenye bunge la kaunti na bunge la kitaifa na wafuasi wetu mashinani, wao ndio sababu ya ushindi wangu leo. Yale tuliyoahidi wakati wa kampeni katika mkataba wa Kenya Kwanza, asilimia yetu 30 iwe barabara, miundombinu, ukulima, afya, nafasi za kazi. Hayo ndo mambo sisi tunaenda kupambana na. Vitu hivi vyote haviwezekani bila kuhakikisha kwamba yale tuliahidiana yako kwenye bajeti tekelezi na kwamba yanatekelezwa jinsi tulivyokubaliana. Mimi nilipo hapa, huyu anasimamia kamati ya afya, Mheshimiwa Chikati yuko katika komiti ya budget, Bi Catherine Wambilianga yuko katika komiti ya leba. Sasa sisi kama chama tuko na vikosi ambavyo vinajua ajenda yetu kwa watu wa Bungoma na watu wa mkoa wa Magharibi. Spika wa Bunge la Kitaifa alikuwa namba moja katika kutoaji miswada, kuchanganua hoja, kuunganisha Senate na kukabiliana na serikali dhalimu iliyokuwepo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi ninaanzia hapo safari yangu, kwamba yeye kama mwelekezi wangu, mwalimu na party leader wangu na viongozi niko nao hapa kuhakikisha kwamba tunasukuma ajenda hiyo kutoka kule ambako spika aliwachia, kama ni kutunga sheria, kama ni kuweka msasa matumizi ya pesa katika kaunti na serikali ya kitaifa.